Mchezaji Justin Harding wa Afrika Kusini leo aliibuka mshindi wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya Gofu ya Kenya Open baada ya kujipatia jumla ya alama 21 under par 263. Harding hivyo basi alimpiku Kurt Kitayama wa Marekani na kujipatia ushindi wa pili wa msururu huo wa mashindano ya Gofu ya bara Ulaya baada ya kuibuka mshindi katika mashindano ya Qatar Masters mwaka 2019. Kufuatia ushindi wake alijinyakulia zawadi ya shilingi milioni 19.1.
We have seen this tour grow from strength to strength, and I also want to thank all the corporate partners who have made this possible also, because in this spirit of partnership between public and private sector, I will continue to enable us to make Kenya a truly great sporting country.
Kitayama wa Marekani alimaliza wa pili ili hali Connor Syme wa Scotland akamaliza wa tatu. Mchezaji wa pekee wa nchini kufuzu kwa shindano kuu ni Samuel Njoroge aliyemaliza wa saba kwa alama 284.